Kuzungumza. La kwanza, ninakanusha kwa nguvu zote kuhusika kwa njia yoyote kufanya biashara ama kutumia madawa ya kulevya wakati wowote katika maisha yangu. Mimi ni mtu mzima, ni kiongozi wa muda mrefu, sijawahi kujihusisha kwa njia yoyote ama kwa associate na yeyote anayefanya biashara hiyo ya haramu ya madawa ya kulevya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi kama chama kikuu cha upinzani na chama makini cha upinzani sambamba na viongozi wengine wa vyama vingine vya upinzani tunakubaliana kabisa kwamba madawa ya kulevya ni hatari kwa taifa letu na kwamba biashara hii imeachiwa kushamiri kwa miaka mingi kwa sababu wahusika wakubwa ni washirika ama ni wenza wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vita ya kupiga kelele dhidi ya biashara ya madawa ya kulevya kwa wafanyabiashara hiyo na watumiaji imechelewa sana. Imechelewa kwa muda mrefu na ilistahili kuwa imefanyika miaka mingi iliyopita, lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi na washirika wake wamekuwa ni wadau wakubwa, hali kadhalika basi kwa maana hiyo wamehusika vile vile katika kuangamiza vijana wengi wa taifa letu kwa kuwaachia wapate fursa ya kushiriki biashara ya madawa ya kulevya. Tunatambua kuna Watanzania wako China, wako India, wamefungwa mataifa mbalimbali duniani, lakini serikali yetu imekuwa ni nzito sana kutoa taarifa rasmi za wauza madawa ya kulevya na vijana wa Kitanzania walio wengi tu ambao wamefungwa katika magereza mbalimbali duniani. Kwa hiyo hatukatai vita dhidi ya madawa ya kulevya, tunaiunga mkono, lakini hatuiungi mkono pale vita hiyo inavyopiganwa kwa hila na kinyume cha sheria. Ni vyema waandishi wa habari mkatambua kwamba nchi yetu inaongozwa na katiba, sheria na kanuni mbalimbali. Na hata katika kutekeleza jambo lolote, whether ni jema sana, lina taratibu za kisheria za kufuata. Tutakaporuhusu kila anayejiona ana mamlaka akafikiri kwa sababu anafanya jambo linaloonekana ni jema kwenye jamii, kwa hiyo basi aweze kuviolate sheria tulizoziweka katika taifa, hakika tutakuwa hatulitendei haki taifa letu. Sasa nakuja kwenye hoja yangu ya tatu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sio polisi, na kwa mujibu wa sheria hana mamlaka ya kusummons watu kwenda polisi. Watanzania wameonewa kwa muda mrefu sana, na viongozi wetu hawa wa kupachika pachika hawa wamejipa mamlaka ya kimungu ya kufikiria kwamba wewe ukishaitwa kiongozi fulani basi una mamlaka juu ya sheria. Tumeona kosa hili linafanywa na rais na sasa linaigizwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kufikiria kwamba ukishakuwa mkuu wa mkoa basi una mamlaka kuhusu kuliko kila mmoja katika mkoa wako, hata kinyume cha taratibu unaweza ukaamua kuchukua sheria mkononi. Sasa masuala ya jinai yana utaratibu wake, na kipekee makosa yanayohusiana na madawa ya kulevya yana sheria zake, yana vyombo rasmi vya kisheria vya kushughulikia. Mkuu wa mkoa hana investigative power la kuinvestigate dhidi ya madawa ya kulevya. Tena kimsingi, tukiangalia procedure yote ambayo mkuu wa mkoa ameitumia, unaona kabisa mkuu huyu wa mkoa anawaepusha wafanyabiashara wa madawa ya kulevya na mkono wa sheria, anaharibu ushahidi.
Makosa ya madawa ya kulevya hayana dhamana. Huwezi ukaenda kwenye hadhara na listi ya majina ya watu 65, mengine yameandikwa Philemon, mengine ni Freeman, wengine wameandikwa sijui jina moja wa Tabata, sijui wa Kimara, wa wapi, ukasema ni orodha ya kiuchunguzi. Una accuse viongozi wa Tanzania wenzio kwa makosa mazito kama haya. Sisi ni viongozi, hatuongozi tu familia zetu. Hawa hapa ni wabunge. Mimi kama kiongozi wa upinzani bungeni ni kiongozi wa wabunge wengi tu, ni kiongozi, ni mbunge wa jimbo, ni kiongozi wa kijamii, ni baba mwenye watoto na mke na familia. Unapokwenda kutangaza aje polisi Jumatano, Ijumaa nataka kumuona saa 5, who are you? Na Makonda nafikiri anaweza kumsummon kila anayetaka kumsummon, na kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa. No. Criminal procedures zina sheria yake hii hapa. Kuna procedure. Sasa mkuu wa mkoa hana mamlaka hayo, hajapewa mamlaka hayo na sheria. Mkuu wa mkoa anafanya wajibu wake kwa mujibu wa Regional Administration Act of 1997. Hii hapa hii sheria haimpi mamlaka ya kusummon watu kituo cha polisi, lakini anawaonea Watanzania ambao hawajui sheria. Wanaona kwa sababu ni kiongozi wa serikali ametamka, anajiona na mamlaka makubwa na mapolisi wamemzunguka, basi watu wanakimbizana kukimbilia polisi. Mimi nitakuwa tayari kutoa ushirikiano wakati wote kama taratibu za kisheria zitafuatwa na vyombo vinavyohusika kisheria. Kwa hiyo wala nisifikirie kwamba Mbowe anaogopa polisi. Siogopi polisi wala siogopi mtu yoyote wakati wa kuisimamia haki yangu. Lakini siwezi kukubali mjinga mmoja tu kwa sababu anajifikiria na mamlaka akaamua kutumia mamlaka yake kuchafua majina ya watu. Hivi Makonda leo ana uwezo wa kunilipa Mbowe? Kuni associate tu na madawa ya kulevya. Ni it's about my reputation. It's about my reputation. It's about my family reputation. It's about my party reputation. It's about the opposition reputation. Yaani hawa watu wote walikuwa nyuma yangu hawa wanaongozwa na muuza madawa ya kulevya. Kweli? Upumbavu huo siwezi kuukubali, na Makonda atabeba mzigo huo. Tutamfungulia mashtaka ya defamation, na sihitaji uchunguzi wa kipolisi eti kuniprove kwamba niko innocent. Mimi am innocent. I know myself better than the police. Kwa hiyo sihitaji eti polisi wa declare kwanza Mbowe hana kosa, kwa hiyo anasema waje, tukikuta hawana makosa tutawaachia. Tutawaachia. Una defame watu unasema utawaachia. How is Makonda going to clean my name? Your cleansing ataifanya kwa kutumia jiki, kwa kutumia nini? Nimejenga reputation kwa miaka mingi. Mimi sio mtoto mdogo. Na hii ndio tatizo la kuwapa mamlaka watoto wadogo wasiokuwa na si hata nitumie neno gani ambalo litamfaa yule. Wala sio makuzi wala sio wisdom. Yaani wasiokuwa na, labda niseme busara. Unajua hivi vyeo vya kupewa, lazima viongozi wetu tufike hatua sasa tukitoa hivi vyeo tuvitoe kwa watu ambao ni machua, watu ambao wako sober minded, sio watu wa kutaka sifa. Huwezi kufanya biashara ya madawa ya kulevya, kupiga vita biashara madawa ya kulevya kwa mambo ya sifa sifa. Una reign wasanii unawapeleka polisi, alafu unasema unaenda kuwaachia, unawaachia kwa sababu hawana makosa. Nani anawasaidia wale wasanii? Kuna viongozi kama kina Nape wamesema, walikuwa bold enough to say kwamba haya mambo ya kuwasakizia watu makosa mazito kama haya ambao unaharibu reputation yao for life, alafu una walk yourself free. Makonda is not going to walk away free.
Lama aelewe kuna mipaka ya kufanya kazi zake. Asifikiri kila mtu anamuogopa kwa sababu Makonda ni rafiki wa Magufuli. No. Urafiki wa Magufuli haumpi mtu yote justification ya kuwachafua viongozi wao. Hao ni wa viongozi. Huwezi kuwachafua hivi tu unasema eti unachafua kwa sababu wewe una microphone, unaweza ukatangaza kwamba fulani wanauza madawa ya kulevya. Nitakuwa tayari kuitwa na chombo.